For the public consumption. Gentleman is here.
Ukiachana rapper Khaligraph Jones wiki iliyopita kuchukua nafasi hasa kwa Afrika Mashariki kutokana na kile ambacho alianza kwa kukisema kwa kudai kuwa wasanii kutokea nchini Tanzania sio wavaaji, lakini pia kuna ushamba upande wa matumizi ya lugha, hawajui kuswag na kadhalika. Interview ambayo ilipelekea pia kutoa kama challenge kwa rappers wa Bongo kwamba wanapaswa mchallenge kuonyesha kuwa ni rappers wa noma kumshinda yeye, na yote ambayo ilitokea hapo. Nadia Mukami amefanyiwa mahojiano na waandishi wa habari huko nchini Kenya, msanii huyu wa kike ambaye anafanya vizuri sana kwenye soko la kimuziki kwa Afrika Mashariki pia, na akaulizwa kuwa kama ni kweli upande wa fedha ama utajiri yupo vizuri, na kusema kwamba katika engo hiyo hasa upande wa uwekezaji na fedha, si katika vitu ambavyo vinaonekana, hasa luxury lifestyle kama kuonesha nyumba ya kifahari, magari ya kifahari na kadhalika. Yupo vizuri na anaamini kuwa anakimbiza katika eneo hilo kumshinda msanii yote wa kike kutokea nchini Tanzania ama Kenya. Nadia Mukami katika maelezo yake amesema kwamba ameishi katika mazingira ambayo ni ya uwekezaji zaidi, si katika kuishi na vitu ambavyo vinaweza kuwafurahisha watu, lakini ukimzungumzia basi vitu ambavyo ameweza kuweka nguvu kubwa sana ni uwekezaji ikiwemo mashamba na vitu vingine ambavyo huwa hapendi kuvionyesha, na anaamini hakuna msanii yote wa kike kwa Afrika Mashariki ambaye anamkimbiza katika eneo hilo. Sikia hiki ambacho anakisema hapa na kisha shusha comment yako. Hii hapa ni SnS Management.
Kubaliana na hayo mafansi ambao wanasema wewe wanakudhalilisha, wanalisha kazi yako, art yako. Kwanza Tanzania kuna msanii ambao anakushinda wewe kwanza?
No.
Tuanzie hapo.
No, mimi niko kwenye level yangu.
Kihela, ki subscribers, ki views, kuna msanii ambao anakushinda?
Kihela number one, sidhani.
Uh-huh.
Sidhani there is any female artist in Tanzania ananishinda kihela. Wengine wetu hatuongei, lakini mashamba zenye tuko nazo tukianza kutoa title deeds watu wanakimbia.
Ah, watu na magorofa na manyumba.
Yes.
Mhm.
Kihela mimi.
Sawa.
Kihela si mtu anunue gari akose kununua shamba ama nyumba.
Sio pesa za KRG.
Kiajini brother yangu, siseme hivyo. That's my brother.
Okay, uh-huh.
Kihela, kimashamba, ki assets, investments, assets especially.
Investment, yes. Yeah.
Mimi sidhani, hata in Kenya sidhani.
Aya, kwani Nairobi nusu yako bwana?
I swear to God. No, siwezi nikasema vile some of the things you don't say like that on social media kwa sababu ni vitu vya kifamilia.
Sure.
Hata watu utashangaa na Arrow Bwoy. Arrow Bwoy ana mambo yake huwa anafanya behind the scenes. Yani I think sisi tuko hivyo, but mimi kimi, wacha nijizungumzie kwa sababu it's Nadia. Sidhani there's any female artist East Africa.
Africa. Tanzania nje.
Mimi ni wale watu, kwetu ni Mwihoko. Unaweza kupatana na mama anaendesha hata Passo, lakini ni tajiri hatari. So I think nimekuwa nikijua hivyo, like that's how I see the people around me wako. Yani pesa haina kelele sana. Najua atasema si umesema.
Ah, haina shida.
Ni vile umeniuliza.
Haina shida
So lazima nikujibu. So I feel like East Africa sidhani kama kuna mtu ananishinda property wise.
Property umesema hakuna mtu anakushinda. Ki subscribers, ki views.
Kiviews watu wananunua.
Ah, watu wa robot tunawajua jamani.
Watu wa roboti tunajua, so mimi sinunui views.
Tanzania wananunua views eh? Kubali tu wasanii wa Tanzania mnanunua views.
Siwezi nikasema hivyo.
Kwani iko issue?
No.
Hatuwataji majina lakini unanunua views.
Siwezi nikasema hivyo.
1 hour, 1 hour 1 million.
Siwezi nikasema, but watu wananunuaga marobots kwenye, unapata ngoma haijulikani, watu hawezi wakaimba word for word.
Ah. Ni biashara lakini ni biashara.
Most of my songs watu wanaimba word for word. So yeah.
Unajua Tanzania ni watu ambao sometimes najaribu kuwafuatilia sana wasanii wa Tanzania, but wasanii wa Tanzania wengi sana wana followers wengi sana.
Yeah.
Unapata
Robot pia
ah,
wana robots, wanaitwa bots I think, yeah.
aya twende views
So mi na feel views wananishinda sababu kuna robots.
ya roboti Hapo vocals uko nayo.
Followers, yeah, followers ni nao, but wengine wananishinda kwa sababu robots pia.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.